There was a time I was moving from school to home. Nilikuwa nikitoka shule nikienda home, na maajabu ya kwamba niliweza kupatana na huu mnyama ambaye anajulikana kama cheetah. Alikuwa amekimbiza antelope. Alright? There was an antelope ahead of the cheetah running at a supersonic speed. Na sikuweza kuelewa ni nini ambacho kilikuwa kinaendelea. Niliweza kuona tu mara moja tu, pap, antelope amepita at a supersonic speed. Baada ya microsecond kama mbili hivi, cheetah naye ndio huyo akiwa nyuma yake unyo kwa unyo wakiambatana hapa na hapa. Na mi bado nilikuwa katika umri wa miaka 10. Nilikuwa na bagi yangu kwa mgongo nikitoka shule na miaka 10 yangu nikienda. Baada ya mita kadhaa niliweza kuona huyu antelope amenaswa na cheetah na akaweza kumshika shingo, akamuuma na kumvunja shingo yake, akaweza kumnyonya damu yake. Mimi na ujinga yangu sikuwa naelewa nini ambacho kinaendelea. Niliweza kusimama pale kwa sekunde kadhaa nikitazama yule cheetah ambaye alikuwa ameshika ule antelope kwa mgongo na kumuua. Baada ya yule cheetah kumuua ule antelope, aliweza kunywa damu na akaweza kuzimia yule cheetah. Yule antelope I mean. Yule antelope aliweza kujiuma ulimi kwa upande mmoja na akatoa macho nje, ishara ya maumivu na maumivu ambayo hayakuweza kuendelea kwa muda, kwa dakika kadhaa. Mimi naye na ujinga wangu nikatoka mbio nikaenda nyumbani. Nikaenda kueleza wazazi wangu kile ambacho nimekiona, na wazazi wangu wakaweza kuniadhibu vibaya sana, wakiniambia kwa nini uliweza kusimama pale kuona ule mnyama hatari hivyo. Yule mnyama huweza kuwashambulia binadamu na wanyama wenzake na kuwaua. Kwa siku ingine niliambiwa nisiwahi weza kusimama katika scenario kama ile. Baada ya hapo wazazi wangu waliweza kwenda kucontact watu wa Kenya Wildlife, na after contact watu wa Kenya Wildlife, yule mnyama hatari aliweza kuja kushikwa na kupelekwa katika bungani ambapo alikuwa ametoroka. Baada ya hapo niliweza kuhuzunika sana. Kuhuzunika sana, na hili jambo huwa zinanishangaza sana maishani mwangu, kwa maana niliponea katika tundu la sindano. Iwapo huyu cheetah hangekuwa amemwona huyu antelope, je, si angeweza kunishambulia mimi? Na je, angeneweza kunila? Hey, I always wonder about this one. Na in this world saizi ningekuwa kama niko hai ama ningekuwa vipi? Maajabu haya ya Mwenyezi Mungu. Thank you God for protecting me. Asante sana wenzangu for watching my video. Thank you for your time, and if you haven't subscribed, subscribe so that you can get all the videos that I'll be uploading from now henceforth. You are watching Mr. Freddy Wambu from Kenya Live. Thank you, thank you, much blessings to you wherever part of your world you are watching this video. Be blessed and God bless and protect your family. Don't forget to subscribe. Until next time, it's a goodbye for now.